Mvua kubwa iliyonyesha ghafla imesababisha vifo vya makumi ya watu huko Kashmiri, India, ikiwa ni maafa ya pili ya hivi karibuni yanayoonyesha uwezekano wa wale wanaoishi Himalaya kuwa katika hatari. Takriban watu 46 wamefariki dunia na zaidi ya 200 hawajulikani walipo katika mji wa Chashoti, eneo maarufu la kuhiji kwa watalii wa Kihindu, Reuters imeripoti. Mafuriko makubwa yaliyosababishwa na mvua hiyo yaligeuza barabara kuwa mito inayofurika huku mvua ikiharibu majengo yote na kusomba magari. Video ya kusisimua iliyosambazwa kwenye mitandao ya kijamii ilionyesha. Video mbalimbali zinaonyesha ukuta wa maji, matope na uchafu yakiteremka chini ya mlima, huku shughuli za uokoaji zikiendelea, ambapo askari wa jeshi wanaendelea kufanya kazi na kuwatafuta waliopotea. Habari ni mbaya sana, Waziri Mkuu wa Kashmiri Omar Abdullah ameandika katika chapisho kwenye mitandao ya kijamii. Baadhi ya watu tayari wameshaokolewa na kupelekwa hospitali. Idara ya utabiri wa hali ya hewa ya India imesema mvua hiyo imetokana na mlipuko wa mawingu ambayo ni mvua ya ghafla na kubwa kwa zaidi ya milimita 100 ya mvua kwa saa moja pekee. Wataalamu wanasema mvua hiyo inaweza kusababisha mafuriko ya ghafla, maporomoko ya ardhi na uharibifu, hasa katika maeneo ya milimani. Mapema mwezi huu, wimbi lingine la maji ya mafuriko lilipitia kijiji cha milimani huko Himalaya katika jimbo la Uttarakhand kaskazini mwa India na kusababisha vifo vya watu wanne. Waziri Mkuu wa Kashmiri Abdullah amesema ameghairi baadhi ya matukio ambayo yalikuwa yamepangwa kusherehekea ukumbusho wa uhuru wa India kutoka kwa Uingereza leo Ijumaa. Mafuriko ya jana Alhamis yalisomba kituo cha usalama katika kituo cha kando katika njia ya hija, Reuters imeripoti ikimnukuu afisa wa eneo hilo ambaye alikataa kutajwa kwa sababu hakuidhinishwa kuzungumza na vyombo vya habari. Idadi kubwa ya mahujaji walikuwa wamekusanyika kwa chakula cha mchana na kusombwa na maji, afisa huyo alisema. Machaili Yatra ni hija maarufu kwa hekalu la Himalaya la Machaili Mata, mojawapo ya maonyesho ya Goddess Durga. Maafa hayo yametokea saa 5:30 asubuhi kwa saa za huko. Ramesh Kumari, kamishna wa tarafa ya wilaya ya Kishtwar, ameliambia shirika la habari la AN na kuongeza kuwa polisi wa eneo hilo na maafisa wa kukabiliana na maafa wamefika eneo la tukio. Vikosi vya jeshi, vikosi vya anga pia vimeanzishwa. Shughuli za utafutaji na uokoaji pia zinaendelea, Kumari aliongeza. Hii ni Msasa Media. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama Msasa Online. Msasa kisasa zaidi.